Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, bana, hii ni time nyingine tena ya Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi, niwape big shout out kubwa wote ambao wamekwisha kusubscribe YouTube channel yetu PMTV2. Mmetisha sana, lakini pia kama bado haujasubscribe, nafasi ni yako, shuka hapo chini subscribe ili uwe kwanza kupata stories zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Lakini pia kubwa zaidi, mimi sitaacha kuwapa michongo wanangu wote. Michongo hii inapatikana kupitia kwenye PMBet, nenda kwenye website yao ya pmbet.co.tz, huku wana wanajishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kucheza mchezo wote ule kasino kuanzia shilingi 500, au sio? Huo ndio mchengo ambao nakupa siku hii ya leo. Nikirudi kwenye stories za town, nadhani wengi mnafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava. Hapa nazungumzia Harmonize pamoja na Ibra, lakini pia na record label ya Konde Gang kwa ujumla. Mengi sana yametokea leo. Tumeona Ibra amefika pale Basata, ametii wito kama ambavyo Basata alimuita, lakini pia Harmonize naye aliitwa, yeye hakutokea siku hii ya leo. Lakini pia ni mengi sana yanaendelea. Bilioni 1 inatakiwa ili Ibra aweze kutoka kwenye record label ya Konde Gang. Nikasema why not nisimtafute my big brother El Mandro kuja kulizungumzia ili kwa upana zaidi, kwa sababu analifahamu vizuri game, lakini pia anajua namna gani wasanii wanavyoishi, lakini pia mambo mengi anajua kuhusiana na wasanii wetu. Niko naye hapa kama ambavyo unaweza kumtazama, ushazoea kumuona pale kwenye kiti chake cha El Mando akitoa makavu yake na nini, lakini pia lengo huwaga ni kuwarekebisha wasanii pale ambapo wanakosea, unafahamu eh? My big brother, mambo vipi?
Inakuwaje ndugu yangu Niki? Niki Toz.
Nazidi kupoa ndugu yangu.
Ah, hamna bwana.
Hela idanganyi bwana.
Upoaji wako bwana Niki bwana, acha zako bwana.
Mzuka mwingi.
Ya, kama kawa ndugu yangu.
Nimefurahi sana kukuona na karibu sana PMTV.
Nashukuru bwana, hapa ni nyumbani bwana. Media wanangu, media ni kama kwenye mpira. Kwa hapa ni nyumbani kabisa mzee. Ya.
Dia alikuwa anakupa mashavu yako kabla ya kufika hapa, lakini pia hata kunywa anasema El Mando anapiga vizuri sana, anapiga penyewe, akimaanisha kuwa unafanya vizuri kwenye kipindi chako, mashavu yako yapokee kabla huja.
Mwanangu asije akawa ananisifia kwa sababu ya ushikaji huyu. Kwa sababu ya ushikaji wetu akawa anamwagia maua, sababu mwanangu. Lakini sio mbaya mwanangu. Nashukuru my brother. Yeah.
Mimi sitaki tuongee sana ama tuwachoshe ambao wanakutazama sasa hivi. Nadhani unafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye game yetu sasa hivi. Mambo yamekuwa mengi sana. Tumeona Harmonize na Ibra jana wamerushiana maneno ya hapa na pale. Kwa kifupi sana nianze na swali hili. Ibra thamani yake ni bilioni 1 ili kutoka pale Konde Gang.
Ili kutoka au thamani yake unaniuliza?
Thamani yake, kwa sababu Harmonize anaitaka bilioni 1 ili aweze kuchoropoka pale akafanya mishe zake nyingine.
Thamani ya Ibra mimi naona more than 1 billion. Thamani ya Ibra more than 1 billion. Yes.
Kwa maana hii Harmonize anastahili kudai bilioni 1.
Exactly 100%. Simple yani. Wala hiyo haihitaji kuleta maelezo. Harmonize ana deserve kudai bilioni 1 kwa Ibra. Net worth ya Ibra sasa hivi bro, yuko kwenye form. Ukiachilia yuko kwenye form, Harmonize kawekeza toka kitambo, sisi tumfahamu Ibra. Miaka 5 sio 4 sio mingapi, yote tumfahamu Ibra. Alikuwa tumjui, katumia platform yake, Instagram yake manake. Hatujui posti moja kwa Harmonize ni shilingi ngapi kumposti mtu. Ushanielewa vizuri. Harmonize katumia kwenye mambo ya kodi, Ibra akaeleza alikuwa anafuata kodi, chakula, kulala. Ibra shai kueleza alikuwa analala Konde Gang pale kwenye studio zake. Kamuendelea show Mbagala, kampeleka kwao Mtwara show ya Ibra peke yake, kampeleka Marekani. Ushanielewa? Achana na hivyo tu, akampa collab ambazo ndo zimemtambulisha Ibra kwenye game. Ibra before kupewa collab na Harmonize tulikuwa tunamuona Ibra msanii wa kawaida kama wengine tu. Collab za Harmonize zikamjengea thamani, zikamtengenezea trust kwa jamii. Harmonize anacharge shilingi ngapi collab moja hiyo? Unajua hicho? Achana na hivyo. Muda aliowekeza kwa Harmonize kumtengeneza Ibra, ushanielewa? Ukipiga vyote hivyo, njoo piga net worth ya Ibra sasa hivi. Thamani ya Ibra sasa yuko kwenye form vibaya mno sasa hivi. Yaani Ibra sasa yuko kwenye form vibaya mno. Trust me bro. Yaani ukitaja wasanii ambao wako kwenye form currently, usimwache Ibra. Wewe mchezaji, kingekuwa ni mchezaji unauza shilingi ngapi ile? So ushanielewa? Kwa kwangu mimi Ibra ni more than 1 billion kwa sababu na uhakika kwenye muziki ukiwekeza vizuri 1 billion ni hela ambayo unaweza ukaigenerate ndani ya mwaka mmoja. Ushaipata. Ushanielewa vizuri? So maana yake ni kwamba Ibra yuko kwenye form hata akiondoka Konde Gang. Hiyo bilioni 1 kama kuna mtu atawekeza kwa Ibra, wana uwezo wa kuipata ndani ya mwaka mmoja kama uwekezaji utawekwa vizuri. Watafanya promo, watafanya mziki kwa malengo. Tunafanya muziki kwa malengo, tafasiri yake tufanye muziki uwe popular, tufanye biashara. Tufanye muziki wa sifa. Maana yake ni kwamba una uwezo wa kuivuna hiyo bilioni 1 ndani ya muda mchache. Mimi nakupa mfano mmoja Aniki. Spotify ndio platform ambayo inalipa zaidi. Spotify per view inalipa 0.003. 0.03. Ukipata viewers milioni 1 maana yake unakuwa dola 3,000.
Dola 3,000 ukiconvert kwa Kitanzania karibia milioni 9. Milioni hii. Milioni. Fanya umepata milioni 20 mwimbo moja. Okay, fanya umepata milioni 30. Okay, fanya sio nyimbo moja, fanya nyimbo 5, umepata milioni 20 20. Alafu piga kwa 0.003. Utaongeza shilingi ngapi? Ukienda iTunes Sport na iTunes Apple Music 0.007 kama sikosei. 0704 404 per view 0.0, kwa sababu ile ni platform ambayo iko inaweka vitu hadharani. Ingia hata Google kama unanitazama, uliza Spotify per view msanii analipwa shilingi ngapi, utakuta 0.003. Convert au zidisha kwa milioni 1, unapata anapata dola 3,000. So umeshanielewa vizuri bro. Muziki unalipa ulipi? Ukiwekeza vizuri unalipa ulipi? Hiyo bilioni 1 ni hela? Eh? Je, nikuulize swali Niki. Ibra thamani yake ni bilioni 1 au zaidi? So umeshanielewa? Yes bro, simple yani. Wala tusitaki kuzungusha kwanza kusema alifanya nini, aliwekeza nini. Unauliza Harmonize aliwekeza nini kwa Ibra? Lebo gani ambayo inapeleka wasanii Marekani? Ibra akapelekwa Marekani na Harmonize kwenye show yake. WCB ndio imefanya peke yake, imempeleka Zuchu na Mbosso. Lakini Harmonize kampeleka Ibra Marekani. Lebo gani? Ibra, Harmonize kamwandalia Ibra show Mtwara au kwenda? Kamwandalia show Mbagala au kwenda? Bro, unataka thamani ipi? Mnataka kuwekeza video akashuti juu ya gorofa naona kawekeza? Uwekezaji haupigwi hivyo. Ukiambiwa mtu kawekeza kwa msanii, hata nauli. Kama niliwahi kukutumia nauli, tayari niliweka hela. Muda wangu ambao nawekeza kwako. Wewe unajua muda wangu na uhesabu vipi? Muda ndo una thamani kuliko hata pesa. Muda ni thamani. Unajua muda wangu niliwekeza kwako. Kuna muda Harmonize alikuwa na promote EP ya Ibra tu. Alikuwa anampost Ibra tu. Hatoi ngoma. Sawa. Huo muda uliopoteza Harmonize, unaweza kupigia mahesabu ni shilingi ngapi? Leo tunamuona Ibra na thamani. Sasa hivi kila mtu anamtaka Ibra. Nani ambaye nikuulize Niki? Msanii gani akaomba Ibra collab na Ibra anakataa sasa hivi? Nani? Nani? Eh? Aya, hii thamani ambayo tunaiona hivi, nani kaitengeneza hiyo thamani? Just simple bro. So tusitake kudogosha kitu ambacho amekitengeneza Harmonize au muda ambao kawekeza Harmonize. Pesa hata kama 500. Kwa nini wewe ukumpa? Sawa ndogo, wewe ulikuwa wapi? Ungempa wewe tuone. Bro, mimi nikwambie kitu moja. Wote tuna ndugu, hata tuna wanawake. Kuna muda unaweza kuomba hela hata kama 20,000 yani. Si unaelewa? Angalia ile ilivyokuwa chungu. Sasa vuta picha, unatoa milioni 20 unawekeza kwenye video ya msanii. Not easy bro. So tusianze kubeza hiki alichokifanya Harmonize. Mimi ndo nashangaa sana hapo. Watu wanaelewa tu lakini wanataka ku criticize tu. Mimi siongee kumkandamiza Ibra. Ibra ana deserve kuondoka Konde Gang. He deserve bro. Kwani kuna ubaya gani? Hakuna ubaya Ibra kuondoka. Kasha kuwa msanii mkubwa sasa hivi Ibra. Yaani nao Ibra anazungumziwa mpaka Kenya, anazungumziwa mpaka Uganda, Rwanda wanamzungumzia Ibra. Umeshanielewa bro? Maana yake kasha kuwa msanii mkubwa. Sasa hivi ukitaja Ibra sio upcoming tena. Ibra ni msanii mkubwa bro. Simeshanielewa vizuri. So hii yote ni kwa sababu ya mtu mmoja aliamua kujitoa ufahamu, kamwekezea. So tusianze ku criticize, kukejeli, kufanya kubeza, kufanya nini? Tuheshimu alichokiwekeza kwa Harmonize na Ibra tumwambie. Mimi naomba kitu kimoja Niki. Kama kweli tunataka muziki kupiga hatua, hii naombiaga watu. Sisi unajua tunapata shida sana muziki wetu kupiga hatua kwa sababu gani? Tunafanya kitu unprofessionalism. Ushaelewa? Kama tunataka muziki ukue. Leo hii wa Nigeria kwa nini wanaishi? Bro, mind you, Kizz Daniel alinyang'anywa jina. Nani ajui? Kwa sababu lebo ambayo ilikuwa inamsimamia au huko taasisi au kampuni ilimpa jina wakati na msaini. Baada ya Kizz Daniel kuzingua anataka kuondoka, anambia sawa, anataka kuondoka, sisi tunachukua mpaka jina letu mzee. Alikuwa anaitwa Kiss Daniel. Yeye akabadilisha akawa Kizz. Maana yake nini? Kama tunataka kupiga hatua kwenye muziki, lazima tuzingatie professionalism. Kama msanii alisaini mwenyewe, kaambiwa bro, tunasaini labda miaka 10 au 15. Ukitaka kuondoka katikati ya muda hujafika, unalipa bilioni 1. Akasema sawa, kasaini. Why tunalia? Kwa sababu aliotoka kuondoka ni Ibra. Kama huna hela tulia. Yaani hiyo lazima tunyoke kama tunataka kweli kubadilisha vitu. Lazima tunyoke. Lakini kama tunataka kuleta uchawa, tunamuona Harmonize kazingua, hatuwezi kupiga hatua. Ikija kutokea kwa mtu mwingine, tusilalamike. Ila kama kweli unataka kubadilika, lazima tuzingatie professionalism. Kama alisaini mkataba, lipa, endelea na maisha. Kama kuna mtu anataka kuwekeza kwa Ibra, nenda kali. Mbona kwenye mpira vinafanyika? Kwenye mpira Simba wanamtaka labda Faisal au Yanga kumrudisha. Unaambiwa milioni 800, uongo? Na mshahara sio milioni 50, si ndio? Watailipa walipi?
Ndio kwenye mpira bro. Why huku unataka kuleta ujanja ujanja kwenye mziki? Watu wana sign, wanafungua biashara. Yaani biashara kwenye lebo ni sawa na Mo kaanzisha Simba au Bakhresa kaanzisha Azam. Naanzisha hii timu nipate hela. Mchezaji akitaka kutoka nauza napata hela. Siji kuja kulia kumlilia njaa hapa. As long as ulikubali kusaini kwangu. Ukitaka kuondoka lipa hii hela, au kama kuna timu na kununua ilipe. Sio, unaelewa? Lakini kwenye mziki tunataka kuona ndo kuna huruma zaidi. Biashara kama biashara zingine. Simple bro.
Ukibaki kwenye professionalism ambao unauzungumzia hapo, tukirejea kwenye zile maneno ambayo alikuwa anaandika Ibra, moja ya chanzo ambacho pia kinasemekana Ibra kimemkera labda mpaka kufikia huku kutaka kuondoka kwenye record label ile ni kwamba alimwomba Harmonize pesa ya matibabu ya mama yake na Harmonize hakutoka. Lakini pia narejea tukibaki kwenye professionalism, Harmonize alikuwa sawa kujibu yale madongo au zile hoja ambazo Ibra alikuwa anazileta kwenye mitandao.
Kwanza kama kweli Harmonize aliomba hela za kumtibu mama na Ibra, Harmonize kazingua. Hapo Harmonize ana makosa. Umeshanielewa? Mimi sijaongelea chanzo, naongelea tuzingatie professionalism. Harmonize kujibizana na Ibra ni makosa pia. Yaani wewe huwezi kuwa bosi leo hapa, bosi wa PM abishana na Niki eti. Ha, bro, yani mimi na mkataba wako. Mimi nimekuajiri na kulipa mshahara, unaletea mbwembwe. Mimi nakupiga chini, sio nakupiga chini, sikulipi ya kazi ufanye. Ushaelewa? Jeuri ya binadamu yote ni pesa. Mnyime hela. Hata Ibra kazingua kwa sababu ya hela. Huwezi kubishana na tajiri bosi hata kama kakosea bro. Ushanielewa? Lakini ni kwa sababu huenda wanajuana sana, au mazoea yalizidi sana, au ndo hiyo hawazingatii professionalism. Mimi nikwambie kitu moja, vitu vyote vinavyotokea katika lebo hizi vyote vinasababishwa na kitu kinaitwa professionalism kwenye swala la management. Unakumbuka sakata la Mbosso kuondoka WCB? Aliyetangaza ni Diamond au Baba Levo? Baba Levo ni nani WCB? Ni msanii wa WCB? Ni msemaji? Ni nani? Why alitangaza Baba Levo? Hiyo professionalism kwa swala la management. Ushaelewa? Wakati Diamond anaweka clear kwamba Mbosso kweli anataka kuondoka, aliongea Diamond mdomoni au lebo ya WCB ilitoa kauli? Ulishawahi kuona lebo ya WCB imetoa statement kuhusu Mbosso? Why? Lebo zote neno professionalism kwenye swala la management ni ugonjwa. Ndio maana Diamond leo au Liza anaweza akaposti Diamond WCB nataka kusaini sasa. Sasa wewe Liza, okay. Liza ni nani? Umesainiwa leo? Okay, sema labda ni producer wa WCB. It's okay. Why Liza aposti kwenye page yake? Na wasanii wanatakiwa na WCB. Kwani page ya WCB inaathirika nini kiposti? Umeshaelewa mzee? Swala la professionalism kwenye mambo ya uongozi ni sifuri kwenye lebo za Tanzania na sehemu nyingi sana, kwa sababu pia tunataka kufanya kazi na watu ambao ni chipu, ambao they are not professional, ambao mimi naweza nikamcontrol. Lakini ukiajiri mtu ambao ni professional hawezi kuwa chipu, anafuata misingi ya kazi bro. Mwanasheria anafuata vitu vya sheria. Ushanielewa vizuri? Kama kuna mtu labda nani? Yes, mwanasheria mambo ya kisheria, cameraman anafuata mambo ya kikamera, kila mtu ana play part yake. Lakini kwa sababu tunataka tufanye kazi kishikaji, mimi nimchukue Niki kwa sababu mwanangu Niki njoo simamia baba tupate hela. Mimi kwa sababu umenichukua nilikuwa sina kazi na sina namna, nitakuja na kusikiliza wewe unachotaka. Lakini kama naenda kuajiri mtu ambaye kasomea kazi yake, kwa mfano nikuulize swali moja, unafanya kazi ya uandishi wa habari, bosi wako waga anakuja kukuelekeza mambo ya ethics za kazi, anajua wewe unajua. Ndio tafasiri ya kuajiri mtu ambaye ni professionalism. Hata siku ukizingua kwenye media, bosi anakuja kule, wewe umesoma uandishi wa habari wewe, kwa nini umezingua? Ina maana hujui sheria za kazi. Lakini light angeajiri ndugu yake au mtu kamuokota mtaani kamleta, maana yake yeye kazi yake atakuwa anafanya nini? Kukaa kila siku amsimamia. Wow, usiandike hivyo, rekebisha title hii imekaa vibaya, matusi, media. Susha, nielewa vizuri. So ukitaka kufanya kazi kindugu na kiushikaji, matokeo yako ndio haya. Bosi anabishana na mfanyakazi wake wakati yeye hajamwajiri, kaajiriwa na Konde Gang. Ibra aliajiriwa na Konde Gang, sio Harmonize. Konde Gang ni taasisi ambayo taasisi inawezekana na share na watu wawili, watatu, wanne. Why Harmonize unajibishana na mtu ambaye mfanyakazi wako? Tayari utovu wa nidhamu kwako wewe na kwa huyo mfanyakazi. Kwa kama Konde Gang waliandika barua kumsimamisha Ibra, hata Harmonize ana makosa. Kama kweli kuna uongozi, maana yake wao ungetaka kuchukua hatua hata kwa msanii wao Harmonize. Lakini kwa sababu hiyo lebo, huyo ndo CEO, yeye ndo anaandika barua kila kitu, utafanya nini? Lakini kisheria Harmonize alikuwa na makosa kumkejeli. Kwa sababu Harmonize kamkejeli Ibra, Ibra asinge panic hivyo. Kamkejeli, mara kafanya nini? Kama anacheka bro lipa, si nini bro, hizo ni kejeli ambazo zimemuumiza Ibra kaumia.
Umeshanielewa? Unataka kuleta urafiki na undugu wakati unataka kunidai bilioni 1. Kama mbwai mbwai. So umeshanielewa vizuri ndugu yangu eh? So Harmonize alikuwa kimakosa kubishana na Ibra, Ibra alikuwa kimakosa kubishana na Harmonize. Simple yani. Yeah.
Moja ya kitu ambacho pia kilimake headline nadhani kwenye moja ya mstari ambao Ibra aliandika kupitia kwenye Instagram account yake wakati anamjibu Harmonize ni swala la kutaka pesa ya pango, na Harmonize akamuita ndani kwake, na Ibra kuna kitu alisema pale kuwa yeye ni msela na si chakula. Watu wakatafsiri kwa namna ya tofauti sana, wengine wakafika kwenye hayo mambo mengine ambayo siwezi kuyazungumzia hapa. Haya mambo yapo kwenye tasnia yetu hii ya muziki.
Mimi ni kama wewe nasikia. Mimi sijawahi, unajua ukitaka kuongea kitu kipo lazima uwe na ushahidi na uwe red handed umekikuta. Kama hivyo unavyosikia hivyo vitu unavyosikia wewe. Umeshanielewa vizuri? Kwa siwezi kudhibitisha yapo. Sina ushahidi. Why nije nikae nianze kudanganya watu wanaokutazama wewe PM? Yapo, yapo. Na ushahidi gani? Nani alifanyiwa nikamuona? Nina ushahidi wa nani? Ushanielewa vizuri? Tunasikia kama unavyosikia wewe. Hata sisi tunashangaa. Kumbe. Lakini mimi nikwambie kitu moja mwanangu. Ukiwa kwenye vita, adui hawezi kuchagua silaha ya kukupiga. Hicho lazima kumbuka. So, inawezekana ni kweli. Inawezekana Ibra alichagua silaha ya kumchapa Harmonize ili kumuumiza. Kwa sababu hapa ni kuchafuana. Ushanielewa? Ndio maana ile barua nasema ingetakiwa itolewe kauli mapema. Umekuja kutoa kauli too late. Ingetolewa ile barua mapema, maana yake ingezuia vitu vingi sana. Hakuna kubishana kuongelea hili jambo mpaka liwe sawa. Sawa? Hakuna kuongelea. Imetoka kauli ofisini. Ina maana ingezuia vitu vingi sana. So, kama walianzisha wao maneno mitandaoni, ni kwamba kila mtu alikuwa anatafuta maneno ya kumchapa mwenzake. Harmonize anamwambia Ibra ulikuwa na roho mbaya. Umeona mimi na trend na mpenzi wangu, ukaamua. Kila mtu anachagua silaha yake na huyu kaja na silaha yake ya kukuchapa. Hiyo ni kwenye vision au scenario namba 1. Scenario namba 2. Katika kitu nataka tukemee ni hivyo vitu. Ibra ana influence kubwa kwenye jamii. Harmonize ana influence kubwa kwenye jamii. Hivyo vitu mnavyotuambia, mnataka kutuambiaje labda? Kwamba ni vitu ambavyo vinatakiwa kuzungumziwa kwenye jamii? Ni vitu ambavyo vinasui kuongelewa kwenye jamii? Ni sawa mnavyotaka kusema? Au mnataka kutuonyesha yani vitu vya kawaida? Ushaelewa bro? Ni vitu ambavyo katika tamaduni zetu wa Kitanzania, mimi nazongelea Tanzania, kusema Afrika, Tanzania, ni vitu ambavyo tunalaani vitu ambavyo wanazungumza. Lakini ukiwa na influence kubwa kama vile alafu unavizungumza, maana yake unataka kuwaaminisha watu it's normal. Una watoto Harmonize, una watoto Ibra, ndugu, kaka, baba, wherever. Unataka kuambia nini? Huwezi mwanaume mwenzio akakuteti chumbani na wewe ukaanza kusema niliitwa chumbani Niki au kama bro. Okay, umefika nyumbani umekutana na mwanamke wako. Anakutazama hivi. Come on bro. What? Uliitwa alafu? Oh, mlikuwa wangapi? Ilikuwa wawili. Kwa hiyo uligoma.